Wakubwa leo habari kubwa ni ujio wa Samsung S26. Hizi zote kwa leo ni takataka tu.
Acha nikuchambie umbea, acha nikupe maneno.
Ndio mwanakitaa, siku ya jana kulikuwa na event ya Samsung ya kutambulisha bidhaa zao mpya, na moja ya kitu ambacho amekitambulisha mwanakitaa ni simu mpya, ambapo tumeona S26, S26 Ultra na S26 Plus. Lakini kipenzi cha wengi tunajuaga kabisa ni S26 Ultra. Lakini je, hizo simu zimekuja na kitu gani kipi ambacho unaweza kufanya wewe mwanakitaa ukakinunua? Ndio maana niko hapa mwanakitaa, nataka nikujuze na wewe uone kama hizo sababu zinaweza zikakupa wewe sababu ya kununua simu mpya. Kama ulikuwa unatumia S25 au kama ulikuwa unatumia iPhone, unaweza kuswitch kwenda kwenye Samsung Galaxy S26. Kitu cha kwanza mwanakitaa, hapa tutaenda kuzungumzia muonekano. Muonekano kwanza, kitu ambacho kimebadilika mwanakitaa, Samsung wameswitch kwenda kwenye aluminium. Nadhani hapo mwanakitaa ni kwa sababu labda walikuwa wanataka walete simu yenye rangi nyingi, kwa sababu tumeona rangi ambazo imekuja nazo. Lakini kingine mwanakitaa ambacho tutaweza kukinotice ni kwenye upande wa display, imekuja na 6.9 display, lakini pia kioo chake, kitu ambacho kimewavutia wengi na simu nyingi hazina, ni privacy display. Hii hapo mwanakitaa ni babu kubwa. Nadhani Samsung ndio inakuwa ni simu ya kwanza kuja na privacy display, kwa sababu simu hiyo mwanakitaa inaweza ikafunction kama ambavyo privacy protector ina function. Kama hujanielewa ni kwamba mtu akiwa pembeni hawezi akaona kitu chochote ambacho unakifanya kwenye simu yako, lakini wewe ndio utaweza kuswitch ili uamue kwamba privacy display iwe imetokea au isitokee, yani kwamba wewe unataka simu yako iwe privacy. Na good enough, ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba privacy protector inakufanya kioo muda wote kiwe privacy, lakini wewe kwenye upande wa Samsung Galaxy S26 wewe utaamua application gani na application gani iwe privacy. Kwa mfano, unaweza kusema mimi nataka message, email, WhatsApp, Instagram nikiwa huko vitu vyangu viwe privacy. Nikiwa kwenye kamera sitaki privacy yoyote, kwa sababu mtu akiona wakati napiga picha sio issue. Na kwenye upande wa size ya S26 mwanakitaa itakuwa ni 6.3 na S26 Plus itakuwa ni 6.7. Lakini pia kingine mwanakitaa ambacho utakinotice utofauti ni kwamba curved yake ile iko tofauti na ilivyokuwa kwenye S25. Lakini pia kimuonekano kwenye upande wa kamera mwanakitaa, bampa yake imekuwa tofauti na ilivyokuwa S25 series. Ukiangalia pale nyuma ilivyo tofauti na ambavyo S25 zenyewe zilikuwa tu macho macho. Sasa hivi wameongezea kibampa fulani hivi. Unaweza ukanotice na wewe mwanakitaa ukaona kuna tofauti kwenye upande wa muonekano. Kwenye upande wa betri mwanakitaa, S26 Ultra imekuja na 5000 mAh, na kitu ambacho utanotice kina mabadiliko ni kwamba imeongezewa kwenye upande wa fast charging, yenyewe inaweza kufika mpaka 60 watt, kitu ambacho kinaweza kupelekea simu hiyo ikachaji kuanzia 0 mpaka asilimia 75 kwa dakika 30 tu. Lakini kingine mwanakitaa, kwenye upande wa wireless charging 25 watt, lakini pia hii simu itasupport reverse charging. Kama hujanielewa ni kwamba simu hiyo inaweza kutumika kuchaji simu nyingine. Kwenye upande wa storage mwanakitaa, simu hiyo itafika mpaka 1 terabyte, kitu ambacho tumekiona hata kwenye S25 Ultra, sidhani kama ni kitu cha kukizungumzia. Lakini pia simu hiyo imekuja na processor aina ya Snapdragon 8 generation ya 5, lakini wanasema kwamba simu hiyo itakuwa na spidi zaidi kama ilivyokuwa S25. Lakini pia kuna baadhi ya wachambuzi wameshachambua, walilinganisha kati ya Samsung Galaxy S26 Ultra na iPhone 17 Pro Max. Wanasema kwa mara ya kwanza Samsung wameipiku Apple kwa speed, even though wale ni wachambuzi tu, lakini kama ambavyo watu wa iPhone walikuwa wanafurahia au Geekbench wakichambua wakisema kwamba Apple siku zote wanawashinda Samsung, sasa hivi nao watumiaji wa iPhone wakae kwa kutulia, Samsung for the first time wameipiku Apple kwa speed. Lakini nawajua watumiaji wa iPhone, najua mtaongea sana, lakini hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya wachambuzi hao wanaitwa Geekbench, ndio wametoa hiyo ripoti. Wanasema kwamba wamezijaribu hizi simu for the first time. Processor ya Samsung S26 Ultra imepita processor ya iPhone 17 Pro Max. Rangi ambazo tutarajie kukutana nazo, ya kwanza ni black, white, sky blue, lakini kuna pink gold, kuna silver shadow, lakini pia cobalt violet. Lakini wanasemaga if you want to be someone buy iPhone, if you are someone buy Samsung. Watu wa Samsung hawatakagi mambo mengi, kwa sababu hata mwaka jana zilitoka rangi nyingi sana, lakini huwezi kuamini rangi ambayo ilikuwa inakimbiza sana sokoni, black. For my side niliona watu walikuwa wanatumia black zao, kwa sababu watu wa iPhone, watu wa Samsung wao sio shida zao kutaka kuonekana kwamba rangi hii tofauti na watu wa iPhone. Watu wa iPhone rangi mpya ndio huwa inatoka sana. I don't know kwenye upande wa Samsung kama rangi mpya hizi zitakimbiza sana, na uhakika bado rangi nyeusi itaendelea kuwa rangi bora zaidi kwenye simu ya Samsung. Kimuonekano mtu mpaka notes wewe unatumia S26 Ultra au S26 itabidi awe anaijua S25, kwa sababu sasa hivi wamejitahidi kidogo kwenye upande wa nyuma pale, wametuongezea kile kibampa ambacho kinaweza Kapelekea mtu akaweza kutofautisha kati ya S26 Ultra, S25 na simu za nyuma. Even though baadhi ya watu nimesoma comment wanasema kwamba S24 bado muonekano wake ni best. Kama baadhi ya watu ambao walisema wao muonekano bado wanasema eti kwenye upande wa iPhone muonekano mzuri ni 14. Yani hawajapenda muonekano ulivyokuwa kwenye 15 na 16, lakini walivyotoa 17 wengine wanasema bado muonekano wa 15 na 16. Lakini je, hayo ni mambo ya kweli au ni fungu la kukosa ndo watu wanajaribu comment? Lakini mimi naona kuna mabadiliko kwenye upande wa S26 Ultra, iko tofauti na simu za nyuma kwenye upande wa muonekano. Kwenye upande wa kamera bwana, S26 Ultra imekuja na 200 megapixel kwenye upande wa main camera, ultra wide camera imekuja na 50 megapixel, telephoto imekuja na 50 megapixel, lakini extra telephoto imekuja na 12 megapixel, lakini kwenye upande wa telephoto inaweza kuzoom mpaka mara 5, kwenye extra telephoto inaweza kuzoom mpaka mara 3. Kamera ya mbele imekuja na 12 megapixel kwenye simu zote. Kana na processor yake ilivyo, simu hii itaweza kufanya vizuri sana hasa kwenye low light photography, kwenye video stabilization, kwenye upande wa kuzoom, lakini pia kwenye upande wa kuprocess, kwenye upande wa AI mwanakitaa iko vizuri sana. Kama tunavyojua teknolojia inaenda kwenye AI, simu hii imefanywa vizuri sana kwenye upande wa AI, kama inaweza kuboresha picha vizuri kabisa automatically, inaweza kufanya video processing, inaweza kufanya summary ya maandishi na vitu vingine kwenye upande wa AI iko vizuri sana. Hadi live translation mwanakitaa wameiboresha sana. Kwa mwanakitaa, kulingana na hivyo vitu ambavyo nimezungumza, unaweza kuangalia mwenyewe kwa upande wako ni sahihi kwa wewe kufanya update na kitu gani ambacho kitakufanya wewe ubadilishe kutoka kwenye simu yako ya zamani kuja kwenye Samsung Galaxy S26 series. Lakini tusiishie hapo mwanakitaa, Samsung pia hawakuishia kwenye kutambulisha simu tu, walitambulisha pia Galaxy Buds mpya, ambapo mwanakitaa tumeona Galaxy Buds 4 na Galaxy Buds 4 Pro. Hii 4 Pro mwanakitaa ina active noise cancellation nzuri sana, na vitu ambavyo wameboresha mwanakitaa ni kwenye upande wa umbo wa buds ambazo zilikuwepo na mpya hizi. Kingine ambacho wameboresha ni sound quality, lakini kingine mwanakitaa inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu tofauti na buds ambazo zimepita. Na hayo yote mwanakitaa zimetambulishwa tu kuanza kuingia sokoni. According to wao Samsung wanasema zitaanza kuingia Machi 11. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kipindi ambacho unafanya maamuzi ya kununua hivyo vitu ambavyo Samsung wamevitambulisha. Even though unaweza ukapata hizo simu, lakini unatakiwa uwe makini sana. Wapo watu ambao ni legit wanaweza wakanazo hizo simu, lakini pia kupitia gap hilo kuna watu walilia kwenye iPhone 17, walichukua simu ambazo hazieleweki. Usije ukalia na wewe, kuwa makini sana. Na hayo yote ni mambo ambayo yalijiri siku ya jana kwenye uzinduzi wa Samsung Galaxy S26. Unatakiwa uendelee kuwa karibu na peji yetu, kama tutaleta hizo simu mapema tutakwambia. Hakikisha umeshare na mshikaji wako ambaye anapenda Samsung, kisha unashare na mshikaji wako ambaye anapenda iPhone, umwambie Samsung ni balaa jipya mjini, S26 Ultra noma sana. Na kama ukisha naye kuuliza nani amekusanua, usije kumwambia kwamba Simukitaa kusanua, Simukitaa katisha. No.